Mwendo kasi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Story number 1 leo kutokea nchini Tanzania na kule ambapo mpenzi halali kabisa Harmonize anaishi. Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo vina break the internet kuanzia kipindi ambacho kulikuwa kuna Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika kule Mtwara mpaka siku ya leo ikiwa ni majira fulani hivi ya tarehe 28 ya mwezi wa 11 2018. Of course, yeah, kama unavyoweza kuona hapa majira fulani hivi ya night night fulani hivi, lakini still bado tuna tune in hapa ndani ya HBTV na story kamili iko namna hii hapa. Sarah wa Harmonize pamoja na Harmonize hawajaachana, na hii iko confirmed kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram @Sara_, mmoja kati ya warimbwende ambao wamekuwa wakidumu sana kwenye mahusiano ya kisasa ambayo mara nyingi imekuwa ni ngumu sana kwa watu wengine kuendelea kukaa katika ulimwengu wa mapenzi zaidi, na mara pale ambapo nakuwa umedate na moja kati ya celebrity, especially wale ambao wamekuwa wakifanya mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. E bwana, kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, Sarah wa Harmonize, of course anajiitaga Konde Girl, ameweza kuconfirm ya kuwa yeye na Harmonize hawajaachana kabisa kwenye ulimwengu wa mapenzi, still bado ndo kwanza umekolea, wanaishi pamoja, wanakaa pamoja, wanapiga na kupakua kama mme na mke, na at the end pia wamekuwa wakisaidiana katika mambo mengi mengi ambayo wamekuwa wakiendesha kwa ajili ya kufanya maisha yasonge kila inapoitwa leo, au sio? Na naomba nikukumbushe tu kitu kimoja, kama wewe hukuwahi kuona ile moja kati ya tour ambayo Harmonize alifanya nchini Nigeria, na mara baada ya pale akawa ameelekea pia kule nchini Ghana, Harmonize aliweza kuingia kwenye moja kati ya vitu ambavyo tunaviita awivu za kimapenzi kati yake yeye pamoja na mpenzi wake huyu ambaye ni Sarah. Na kilichojitokeza kipindi kile ni kwamba Harmonize aliweza kupiga picha za karibu zaidi za kimapenzi pamoja na moja kati ya watangazaji ambao walikuwa wanapatikana kule Ghana, na ni kitu pekee ambacho kiliweza kumkela sana mpenzi wake ambaye anaishi naye na huyu huyu ambaye anaenda kwa jina la Sarah. Yes, na ilikuwa iko kwa namna hiyo hapo. Tokea kipindi kile kumekuwa kuna kashikashi nyingi zaidi ambazo zimekuwa zikijitokeza, watu wakawa wanasema kuwa Harmonize na Sarah wana mahusiano ya chini sana, kitu ambacho kiukweli kabisa hakina uhalisia. Harmonize na Sarah wako pamoja kwa sababu Sarah ameweza kuthibitisha siku ya leo kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na ameweza kusisitiza na kwa kusema kuwa many people have been coming to my own DM and asking if I'm still dating with the Harmonize. Guys, I'm with the Harmonize. I'm with the Harmonize. Ikiwa ni moja kati ya confirmation matata ambayo inaonyesha kabisa kuwa Sarah na Harmonize mapenzi bado yameiva na hakuna lolote lile ambalo linaendelea kuhusiana na kuachana kwao. That way HB has billion as my name. Naomba nikupe baadhi ya hits. Nasemaga mimi ni hinti ambazo Sarah ameweza kuziongelea zaidi kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize, na kila kitu kilikuwa kiko namna hii hapa.
Nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda, na mwanamke apigwi na ngumi la upande wa kanga.
Siwezi kuachana na Harmonize kwa sababu ni mtu pekee ambaye ninampenda na ndo mtu pekee ambaye ninaye kwa sasa hivi, na nategemea kuendelea naye kwenye ulimwengu wa maisha ya kawaida ikiwezekana, if God wish, I mean if Allah wish, tuweze kuoana na kuishi kama mme na mke. Na katika moja kati ya vitu ambavyo pia ameendeleza kuvifanya Sarah kupitia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatuthibitishia wote ambao ni mashabiki wa Sarah, mashabiki wa Harmonize, ya kuwa bado hao watu wako fresh, maisha yanaendelea kama kawaida.
Ni mara baada ya Sarah kuweza kuthibitishia Tanzania kuwa mpaka Fiesta kuna uwezekano mkubwa zaidi, mpaka kwenye Wasafi Festival anawezekana kabisa akaonekana kwenye moja kati ya stage ambazo zitakuwa zinaendelea hapa nchini Tanzania. Na hivyo ni moja kati ya vitu vichache sana ambavyo ameamua kuvidokezea ya kuwa yeye na Harmonize bado wanaishi fresh na maisha yanaendelea kama kawaida, na hiyo ni moja kati ya confirmation pia ambazo zinaonyesha kuwa hawana tatizo la aina yoyote ile. Sarah na Harmonize, they are together. Lakini pia kuna moja kati ya pointi ambayo ni lazima nihakikishe kuwa naileta karibu na masikio yako ili na yenyewe uisikie kama moja kati ya vithibitisho tosha ya kuwa hawa watu bado wako kwenye relation, mahusiano ya pamoja. Na hivi vithibitisho kadhaa ambavyo nahitaji nikuoneshe ni kama hivi hapa, like this way. Kigezo cha kwanza, I can say the number one factor ambayo inaweza kanisababishia mimi binafsi HB has billion, lakini pia kwa kile ambacho Sarah mwenyewe ameweza kukiposti kama sehemu ya confirmation ya kuwa hawajaachana na Harmonize, ni kukubali kubeba ujauzito wa Harmonize. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa mahusiano bwana, hakuna kitu ambacho kinaweza kikawafanya watu waungane zaidi kama uwepo wa mtoto baina ya hao watu wawili. Yaani hii hata mkiachana namna gani, still bado mtaendelea kuwa na relation ya kudumu. Yaani hata ikitokea wewe mrembo wangu ukawa umeolewa na mwanaume mwingine, ama wewe brother wangu ukawa umechukua tena mwanamke mwingine, still bado kama mlipata mtoto, possibility ya kuendelea kukaa pamoja kama marafiki daima inaweza ikawa haiwezi kuondolewa na mtu wa aina yoyote ile. Na hicho ni moja kati ya factor kubwa zaidi ambayo imemfanya Sarah kuweza kuzidi kuniaminishia mimi, kuzidi, I mean, da, eti kuzidi kuniaminishia mimi ya kuwa tayari yuko pamoja na Harmonize na hajaweza kuachana naye pia. Lakini kuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kimeweza kunifanya niweze kuthibitisha ni mara baada ya Sarah pia kuweza kuconfirm ya kuwa katika moja kati ya hizi festival ambazo zimeweza kuandaliwa na WCB Wasafi chini ya usimamizi wa The Big Boss ama CEO wa WCB Wasafi ambaye ni maarufu kwa jina la Diamond Platnumz, ni pale aliposema kuwa yeye anategemea pia kuwa moja kati ya watu ambao watakanyaga stage za Wasafi Festival 2018 kabla mwaka huu kuweza kuisha. Ya hivyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo wameweza kuhakikisha kuwa wanaviweka pamoja, na kikubwa zaidi vikiwa vimewekwa karibu zaidi na Sarah mwenyewe kama moja kati ya watu ambao walikuwa ni walengwa haswa tena kamili wa kile ambacho kilikuwa kinaongelewa kama kuvunjika kwa penzi kati ya Sarah mwenyewe pamoja na Konde Boy, yaani Harmonize. Bwana, inawezekana hii ikawa ndo kapo moja kati ya kapo ambazo zimetokea kudumu zaidi kutoka katika recording label ya WCB, kwa sababu tukisema tunasema baadhi ya kapo ambazo, I mean, tukisema tuanze kuzilist baadhi ya kapo ambazo zimeweza kuexist for the very long time kupitia katika recording label kubwa zaidi ile ya WCB, nadhani wa kwanza kabisa ambaye tunaweza tukampa heko ama sheko ni kati ya moja kati ya madensa ambao ni densa mkuu, tunaweza kusema hivyo, ni moja kati ya madensa wazuri zaidi nchini Tanzania anayeenda kwa jina la Mose Iyobo pamoja na mpenzi wake ama baby mama wake ambaye amebahatika pia kupata mtoto wao mmoja ambaye kwa kifupi labda ni kuinform ni kwamba Mose Iyobo ameweza kukaa kwenye ulimwengu wa mahusiano akiwa na Aunty Ezekiel kwa kipindi kirefu zaidi ukilinganisha na mtu mwingine yeyote yule kwenye ulimwengu ama kwenye recording label ya WCB. Lakini pia hatuwezi kumsahau Rayvanny. Ni moja kati ya vijana ambao wamejitunza sana na wameweza kudumu kwenye ulimwengu wa mahusiano zaidi ya watu wengine zaidi ambao wanaweza nikawataja hapo, kwa sababu Rayvanny pamoja na mpenzi wake wameweza kukaa kwa kipindi kirefu zaidi. Isipokuwa tu kuna kipindi cha nyuma, kama nakumbuka, kulikuwa na skendo ya kuachana kwa hao wawili, lakini ile skendo ilikuwa ni just a scandal, kama tunavyosema scandal, na waliweza kubuma zaidi mara baada ya wao kuweza kusema kuwa wameachana, lakini ilikuwa ni kiki ya kuweza kuachia nyimbo, I mean nyimbo ama lisongi likubwa na lizuri ambalo lilitrend na kufanya vizuri nchini Tanzania.
Subscribe.
Na kwa hapo tuna confirm ya kuwa Diamond ndo kicheche fulani hivi kutokea ndani ya WCB, au sio? Hivyo kwa sababu wengine wote hawanaga hizo. Mbosso ana watoto wawili na kila mmoja amempata nje ya ndoa. Lava Lava hana kabisa mtoto, lakini tunategemea at any time t last like that way. Tukija kwa Harmonize ndo hivyo, tunategemea mtoto lakini ametulia na mpenzi moja. Bila kumsahau pia Mose Iyobo ametulia sana na mpenzi wake mmoja na mtoto wake anaitwa Coke. Lakini pia hatuwezi kumsahau Rayvanny ametulia like that way. Diamond haki ya Mungu tena. Lakini kikubwa zaidi ambacho nihitaji kuinform ni kwamba Sarah ameconfirm kuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, na kile ama tetesi ambazo zinatembea kwa social media hazina ukweli wowote. HBS Beyond that money, endelea kutune in hapa ndani ya HBTV 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike